Karibu Gospel Corner Channel.
Machache ambayo nitakuwa na kuuliza maswali. Tunakubaliana hakuna utatu, yaani hilo utatu wenyewe tuliondoe kabisa, hakuna kitu cha namna hiyo. Mungu ni mmoja tu, ni mmoja hivyo hivyo peke yake, hahitaji msaidizi kwenye utatu sijui na nini. Mungu ni mmoja, na kwa sababu Mungu ni mmoja na
Kwanza kabla hujaendelea Apostle, sema ya kwamba hakuna utatu na wale wanaamini utatu wamepotea na ni uongo. Sema hivyo kwanza.
Kuamini utatu ni uongo 100%, yaani huo ni uongo 100%, ila Mungu ni mmoja tu. Sasa kuna vitu kwenye kumwelewa Mungu mmoja, hapo ndo mimi na wewe tunahitaji tuulizane maswali. Nitaomba tusome ile Timotheo wa kwanza 2:5. Kiba ameondoka hapa. Kiba alikuwa anasoma vizuri.
Nipo, nipo.
Kibe
Timotheo wa kwanza mbili
5.
Timotheo wa kwanza 2:5 inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja, mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo.
Ndiyo. Sawa. Cha kwanza Mwalimu Ndacha, tunakubaliana Yesu ni mwanadamu? Mwalimu Ndacha,
Nimesema Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mwanadamu mmoja Kristo Yesu.
Mwalimu Ndacha, ndiyo.
Tunakubaliana kabisa.
Kwa hiyo Yesu ni mwanadamu. Sasa kama tunakubaliana Yesu ni mwanadamu ambaye ndio Kristo, ndo aliyepatanisha wanadamu na Mungu.
Ndio.
Sasa hoja inakuja kumwelewa huyo Mungu mmoja huyo. Sasa huyu anayeitwa mwana ni nani? Mwana ni mwanadamu Yesu Kristo. Hilo la kwanza kwanza lazima tuliweke sawa kwenye 1:1 pale. Nataka tusome Yohana 1:1. Kibe, mimi nataka tuelewane na Mwalimu Ndacha. Kuna vitu tu vichache Mwalimu Ndacha anaelewa vizuri, ila kuna vitu vichache ambavyo nataka tuulizane naye tumalize. Yohana 1:1 inasemaje Kibe?
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndiyo. Mwalimu Ndacha, neno si ndio Mungu au neno sio Mungu?
Haijasema neno ndiye Mungu. Ah. Imesema neno alikuwa kwa Mungu na neno ni Mungu.
Kwa hiyo neno ni Mungu, tunakubaliana?
Tunakubaliana. Lakini alikuwa kwa Mungu, tunakubaliana.
Ni sawa, alikuwa kwa Mungu.
Sawa sawa. Tuendelee.
Neno alikuwa kwa Mungu na neno ni Mungu.
Tuendelee basi.
Tuendelee na Yohana 1:12 Kibe.
12 inasema, basi wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Mwalimu Ndacha, Mwalimu Ndacha,
Niko hapa bwana.
tunakubaliana kwamba yeyote aliyempokea Mungu kuwa ndani yake anakuwa mwana wa Mungu,
Mwenye yoyote aliyempokea alifanyika mtoto wa Mungu.
kuwa mtoto wa Mungu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo aliyempokea yeyote anakuwa ni mtoto wa Mungu, si ndio?
Sasa mbona una shida ukisema ndio ndio? Si nimeshakujibu.
Asante. Yohana 1:14 nasemaje hapo Kibe?
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Kwa hiyo Mwalimu Ndacha, nitakuwa sahihi nikisema hivi, kwa kuwa neno alibeba mwili au aliingia ndani ya mwili, kwa hiyo naye alifanyika kuwa mwana wa Mungu,
Ni wewe utakuwa umeongeza. Andiko linasema neno alifanyika mwili
na alifanyika mwili akakaa kwetu, akawa na utukufu kama wa nani?
wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli, si ndio?
Kwa hiyo ni utukufu wa mwana, si ndio?
Amesema tukaona utukufu wake
Kama utukufu wa nani?
kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Asante. Kwa hiyo Tukirejelea 12 na 14 zinatuleta kwenye maana moja, si ndio?
Andiko linasema neno alifanyika mwili. Unaona hiyo Yohana 1:1?
Ndio.
Inasema hapo mwanzo kulikuwa neno.
Ndio.
Naye neno alikuwa kwa Mungu.
Ndio.
Naye neno alikuwa Mungu.
Ndio.
Sasa mstari wa 14 inasema huyo neno alifanyika mwili.
Sawa kabisa.
Nasi tukauona utukufu wake. Kama utukufu wa mwana pekee.
Sawa.
Atokaye kwa Baba, amejaa neema na
Na kweli.
Ah, basi uliza swali yako sasa na kugoja.
Yaani hoja yangu iko hivi. Chochote ambacho kimempokea Mungu ndani yake kinafanyika kuwa mwana, kwa sababu kama huyu neno amefanyika kuwa mwili, maana yake neno ametoa mwili, amekaa kwetu, maana yake tayari huyu amembeba Mungu ndani yake, automatically anakuwa mwana, si ndio Mwalimu Ndacha? Au ndo maelezo utaki? Unataka andiko lililosema Yesu amefanyika mwana kwa namna hii?
Apostle, umepotea bwana.
Ah, mimi nakusikia, wewe haunisikii?
Mimi niko hapa. Ulikuwa ushapotea kidogo.
Kuna maoni mnachukua
Ya, nipo hapa sasa kwa sababu ya msingi wangu huo, mimi kikubwa ambacho nitaka mimi na wewe tujibizane vizuri, tuelewane kwamba neno mwana, kwa sababu hiki ndo kitu kinakutesa sana wewe Ndacha, neno mwana wa Mungu, yaani Yesu kuwa mwana, shida iko wapi kwenye Yesu kuwa mwana? Yesu kuwa mwana kwa sababu alikuwa ni mwanadamu wa kawaida kama mimi na wewe hapo Ndacha tuliozaliwa, ila tulipompokea Mungu au Mungu alipokuja kukaa ndani yetu, hapo ndo tukahesabiwa kuwa watakatifu kwa sababu tuna Mungu ndani yetu. Na Yesu ilikuwa hivyo hivyo, Yesu ni mwana na sisi tunakuwa ni wana.
Sasa mimi nataka nikuhoji sasa. Unajua usijihesabie haki kabla hujahesabiwa, sawa?
Sawa.
Nisomee waraka wa kwanza wa 4 mstari wake wa 9.
Kibe, waraka wa kwanza wa nini?
Waraka wa kwanza Yohana 4:9.
Soma Kibe hapo.
Inasema, katika hili pendo la Mungu limeonekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima wa milele.
Subiri hapo Kibe. Apostle.
Naam.
Mungu amemtuma mwanawe ulimwenguni, sawa?
Ndiyo.
Huyo mwana akitumwa na Mungu ulimwenguni, alikuwa anatumwa kutoka wapi?
Mwana aliyetumwa na Mungu kutoka mbinguni alitumwa kutoka kwa Mungu.
Subiri, sikia swali. Swali ehe.
Alitumwa kutoka kwa Mungu
Wapi?
katika ulimwengu wa Mungu,
Wapi?
kwenye ulimwengu wa Mungu, kwa sababu Mungu hajaspecify anakaa wapi, amesema anakaa kwenye ulimwengu wa roho.
Kidogo tu bado. Tafadhali. Andiko limesema ya kwamba pendo la Mungu limeonekana kwetu, sawa? Kwamba Mungu alimtuma
Mwanawe
ulimwengu.
ulimwenguni.
Mungu anakaa wapi?
Mungu anakaa kwenye ulimwengu wa roho.
Naomba andiko.
Nitakupa andiko Ndacha, hata usiwaze.
Naomba andiko. Mungu anakaa ulimwengu wa roho. Naomba andiko.
Nitakupa andiko hata usiwaze Ndacha.
Ninalingoja.